Iliyokusomea awali iko tayari. Uchunguzi kuhusu mauaji ya padri wa kanisa Katoliki John Maina Ndegwa unaendelea. Padri huyo alikuwa amempokea aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua katika parokia ya Igwamiti eneo la Nyahururu siku chache kabla ya kifo chake. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Lennox Sengere, wazazi wa Padri Maina wameiambia TV47 kuwa mwanao alipewa sumu na kisha kunyongwa kabla ya mwili wake kutupwa kando ya barabara katika eneo la Kikopey.
Tukio la tarehe 27 Aprili mwaka 2025 limewaacha wengi na maswali chungu nzima. Padri wa kanisa ya Katoliki John Maina Ndegwa, sasa marehemu, alikuwa akimpokea aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua katika parokia yake ya Igwamiti eneo la Nyahururu. Kulingana na upekuzi wa runinga ya TV47, siku hiyo Padri Maina hakuhubiri. Alimwachia jukumu hilo Padri Timothy Maina ambaye ni msimamizi wa makanisa kaunti ya Nyahururu.
And for reorder to come, there must be a disorder.
Padri Timothy kwa ujasiri alionekana kufungua ukurasa mpya wa ukosoaji dhidi ya utawala wa sasa. Lakini kilichofuatia baada ya hafla hiyo ni dhoruba ya simanzi. TV47 imezuru hadi nyumbani kwao marehemu huko Nyahururu kutafuta majibu ya dakika za mwisho za padri huyo ambaye kifo chake kimesalia kuwa kitendawili. Mamake Sara Wambui akishindwa kustahimili machungu ya kumpoteza mwanaye ambaye alikuwa tegemeo lao.
Machozi yenye inamwaga na watoto wao. Mimi najua kabisa hata ikiwa ni nani ama ni nani dunia hii, mimi najua yote napatia Mungu, na ninajua anafanyaga kitu na atafanya. Atafanya. Hata heri ajitambulishe kama ni mtu, kwa sababu mimi najua Mungu ana nguvu na ana uwezo na itafanyika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, si wa mkono wa mwanadamu. Mungu mwenyewe. Mimi sina mengi ya kusema kwa sababu nasikia uchungu hata nashindwa kutamka. Hii jambo si rahisi kwa sababu sijasikia amedhuru mtu, sijasikia wako vita na mtu, sijawahi sikia tangu utoto wake, sijasikia kamwe, sijasikia hata siku moja.
Na walimpea dawa, alisema walinipea dawa na wakakwisha. Sasa hakurudi kuzungumza tena. Lakini kupigwa kichwa hata si tumeona amepigwa na kama nguo kufuruta, unajua nguo zimeraruka raruka humu, nguo zake zimeraruka raruka, hata kiatu moja imekuliwa, sijui ni kufurutwa na kitu kama kuwekwa kwa gari akafurutwa.
Kwa mujibu wa familia, Padri Maina alionekana mara ya mwisho akiendesha gari aina ya double cabin akielekea Cathedral Shrine ambalo ni kanisa kuu la jimbo la Nyahururu mnamo Mei 14 saa 5 asubuhi. Kesho yake alikutwa na jamaa wa bodaboda akiwa hai lakini katika hali mahututi katika barabara ya Kikopey kuelekea Nakuru, kisha akakimbizwa katika hospitali ya St. Joseph. Katika parokia ya kanisa la Igwamiti ambako mwenda zake Maina alikuwa akihubiri, wafanyikazi hapa wanasema mwenda zake alitoka na gari lake akiwa peke yake mwendo wa saa 5 za asubuhi.
Tuliongea naye vizuri sababu alikuwa ananiita, akaniuliza venye kuko, nikamwambia kuko sawa. Akaniambia nimfungulie gate atoke, nikamfungulia that morning around saa 5 hivyo, akaniambia ameenda. So kutoka there tukaonana naye jioni around morning tukakaa. So father alikuwa father mzuri wetu sababu ametreat vizuri.
Na tumekuwa na yeye tukifanya kazi around mwaka mmoja hivi, tumekuwa na yeye, ametufanyia mambo mengi sana, so tunasikia nguvu sana tukiwa tume lose father. Hiyo mambo imetuchanganya sana kama mfanyakazi ambao alikuwa na yeye karibu sana.
Lakini ni nani huyu alitaka kumuua Maina na ni kwa nini? Runinga ya TV47 imebaini kuwa ripoti ya upasuaji iliyoongozwa na Daktari Titus Ndulungu haikuwekwa wazi. Inasemekana kuwa uongozi wa kanisa Katoliki ulipinga uchunguzi huo kuwekwa wazi. Lakini katika taarifa tulizozipata zinaonyesha kuwa padri alipewa sumu, kwani kemikali ilipatikana kwenye ini lake na mgando wa damu kwenye koo, kuonyesha kuwa maadui walijaribu kumnyonga kwa mara kadhaa. Pia ripoti ya upasuaji ulionyesha kuwa mwenda zake alikuwa na majeraha kichwani. Huku idara ya DCI ikisema kuwa kuna uwezekano kuwa majangili walimdhuru padri huyo kutokana na pesa alizozitoa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa Padri Maina, wakidai pesa hizo. Hadi kufikia sasa watu kadhaa wameandikisha taarifa na idara ya DCI kusaidia kwenye uchunguzi, wakiwemo mwendeshaji pikipiki aliyepeleka padri huyo hospitalini. Pia aliyekuwa naibu wa John Maina kwa jina Padri Robinson Kimani ameandikisha taarifa kwa DCI. DCI wakisema kabla ya mwenda zake kuaga alimtaja Padri Kimani. Runinga ya TV47 imebaini kuwa gari la mwenda zake Maina bado lingali limeegeshwa katika kanisa la Cathedral jijini Nyahururu. Lakini swali kuu ni nani aliogopa ukweli wa Padri John Maina? Lennox Sengre, runinga ya TV47.